Mheshimiwa, limeweza kutupa nafasi, tumetembea karibu mikoa yote Tanzania na halmashauri zake. Niwahakikishia waheshimiwa wabunge mko vizuri kwa mwenye majimbo yenu, tumepita huko. Kazi imefanyika, majengo yamejengwa, barabara zimejengwa. Yaani wananchi huko wanasema kile ambacho kimefanyika kwenye mkutano mkuu wa CCM hivi hakuna namna na wao wakaitwa mahali ili waseme rais wao ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na juzi nilikuwa kwenye ziara siku ya Ijumaa pale Rundugai, mwananchi mmoja akasema, Mheshimiwa mbunge, huna namna ya kushawishi nchi yote tukae sehemu moja na sisi tutoe azimio tuseme Mama Samia tumemaliza hiyo kazi, na klipu ninayo. Kwa hiyo nitake niwaambie Watanzania wako kule wanatusubiri tupeleke jina la Mama Samia wakamalize shughuli yao. Lakini kubwa niwapongeze sana wakina mama wabunge mlioko humu, huu moto mliowasha humu ndani, niwape taarifa, umehamia kule nje. Wakina mama wanasema safari hii tumepata mama mwenzetu, tunataka tuwafundishe Watanzania wakina mama mnaweza. Kwa hiyo na wakina mama kule mtaani wanasema sisi tunatembea na Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa taarifa yenu, na sisi wa baba tulishasema zamani, huyu ni mama yetu, hatuna wasiwasi, wa baba tuko hapo nyuma yenu. Na wakina mama, kuna msemo zamani ulikuwa unasema eti wakina mama wapendani, lakini safari hii tumeshauvunja. Hey, wakina mama wanapendana kuanzia huku bungeni na kule nje, na sababu tunayo. Tumeona treni hapo, tunapanda treni kama tuko Uturuki, tunatoka Dar es Salaam asubuhi tuko hapa, tunaona bao la Mwalimu Nyerere, naibu waziri mkuu ametuambia hapa linakabidhiwa muda si mrefu, tunaona majengo kila mahali. Hivi Watanzania tunataka nini? Huyu mama tunataka tumpe nini? Huyu mama anatudai na haki yake ni kura za kishindo.